Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Wakati mwingine tena tumekutana hapa kuendelea kuelekezana masuala yanayohusu simu zetu. Kwa siku ya leo nataka nikwambie hivi, unafahamu kwamba katika hii quick setting bar unaweza ukaedit na ukahamisha kitu kimoja ukakiweka sehemu nyingine, kitu kingine ukakiweka sehemu nyingine. Kama notification bar hujaijua, pindi utakaposhusha tambala lako hapa juu kabisa unaona kuna hizi wanasema wifi, kuna bluetooth, kuna data, kuna wanaita hii airplane mode na torch na vitu vingine vyote ambavyo vinaonekana hapa baada ya kushusha hilo tambala lako. Unaweza ukaviedit ukahamisha kutoa sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine. Utabonyeza sehemu ambayo imeandikwa kipeni hapa au imeonyesha alama ya kipeni. Ukibonyeza hapa itafunguka notification zote ambazo zipo hapa juu. I mean zile quick setting bar. Baada ya kufunguka zote hapa unaweza ukahamisha moja hapo ukai hold. Ukihold moja itakupa ruhusa ya kuzimove, kuhamisha, kupeleka sehemu ambayo unataka wewe. Utaendelea kuzimove na kutafuta sehemu ambayo unataka hiyo notification yako ianze hapo juu. Utaendelea kuzihold na kuset unapotaka. Kama unataka kuitoa hii ya chini ipande juu, utapandisha, utatafuta sehemu ambayo unataka kuikae, utaweka kama hivyo. Utaendelea kutafuta ambayo unaitaka. Kama kuna zile ambazo unataka ziwe zinaonekana juu haraka, kama ipo chini kwa wakati huo, unaweza ukaitoa, labda hii screenshot ya nini unaichukua, utaileta juu, utapandisha, utapandisha mpaka sehemu ambayo unataka wewe ikae, utaiweka hapo juu. Ukishaiweka hapo utabaki, ukishabaki uta minimize hapo, automatically ile notification itakuwa inaonekana hapo juu. Kwa hiyo itakuwa inakurahisishia wewe kuedit notification zako ziwe zinaonekana kwa urahisi. Yes, ni trick ambayo nimekupa mtazamaji. Kama hakuwahi kufahamu iko kitu, basi fahamu kuanzia sasa hivi. Endelea kufuatilia Big Talent TZ. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya. Tukutane tena hapo baadaye kupata content nyingi kama hizi. Endelea kuenjoy.